Mimi na chama changu tuko tayari kuhesabiwa. Mimi na chama changu tuko tayari kuhesabiwa. Kwa nini mimi na chama changu tuko tayari kuhesabiwa? Tunaamini ya kwamba serikali inapopata takwimu sahihi za idadi ya watu ndiyo inakuwa ni rahisi kushusha maendeleo kila sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama changu kinaamini ya kwamba maendeleo hayana chama, na ndiyo maana chama changu kimekuwa kikishiriki kikamilifu katika kuwahamasisha wananchi wa wilaya ya Ubungo waweze kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa tarehe 23 ya mwezi wa 8. Na si kujitokeza kwa wingi tu, bali ni kujitokeza kwa wingi na kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa ili tuweze kupata takwimu iliyo sahihi na pia serikali yetu iweze kuleta maendeleo. Ndugu zangu, ikumbuke ya kwamba bila kuwa na takwimu sahihi za idadi ya watu, maana yake ni kwamba serikali haiwezi kujua wilaya ya Ubungo au jimbo la Ubungo idadi yake kamili ni watu wangapi, na jimbo la Kibamba idadi yake kamili ni watu wangapi. Wanapojua takwimu hizo, inakuwa ni rahisi kuleta maendeleo. Mfano, wakileta zahanati wanakuwa wanaleta kwa takwimu zile ambazo zimetokana na idadi ya watu waliohesabiwa kikamilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, na
Hapa ni Evelyn Munisi kutoka Kibamba, ni katibu wa jimbo la Kibamba, chama cha NCCR Mageuzi. Chama chetu cha NCCR Mageuzi, itikadi yetu ni utu, na sisi kwenye jukumu zima la sensa tuna kauli mbiu yetu ambayo inasema kwamba utu ni pamoja na kujuana idadi. Usipojua idadi ya watu ulionao huwezi kuwa na utu, lazima utakuwa na mafungu na maendeleo hayatakuwepo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupongeze sana na nikushukuru pia kwa kutushirikisha sisi vyama vya upinzani. Ni jambo zuri sana kuona serikali kuu inatambua mchango wetu, haijalishi ni mdogo au ni mkubwa. Kikubwa ni kuona tunatambulika, kikubwa ni kuona tunapewa nafasi. Kuna mambo ambayo sisi tukiyaongea kwa watu wetu watayasikiliza na kuyaelewa vizuri, tofauti na ambavyo akaongea mtu mwingine. Hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliliona, ndiyo maana akatushirikisha katika kutia hamasa swala zima hili la sensa. Basi mimi niko hapa kuwakilisha wanawake wote wa vyama vya upinzani ambavyo haviko madarakani. Nimesimama hapa kukuhamasisha wewe mwanamke. Nilipita pita mtandaoni nikaona wanasema mwanamke ndo anajua ubini wa watoto, anajua kila kitu kuhusu watoto. Basi nakuomba wewe mama, toa taarifa kamili kuhusu sensa. Shirikiana vizuri na wakala wa sensa, shirikiana vizuri na utoe taarifa za kueleweka. Tusijifiche, toka ukahesabiwe. Sensa ni kwa maendeleo yetu sisi wana Ubungo. Maendeleo yako wewe na maendeleo yangu mimi ndiyo maendeleo ya Ubungo. Leo hii tunasema Ubungo yetu fahari yetu. Haiwezi kuwa fahari yetu kama hatutajua idadi ya wana Ubungo. Tutakapopata idadi ya wana Ubungo, tutajua mahitaji gani yanahitajika, tutajua shule ngapi zinahitajika, tutajua hospitali ngapi zinahitajika. Sisi vyama vya upinzani wote kwa sauti moja tunasema kwamba maendeleo hayana chama. Si tuko pamoja? Barabara tunapita wote, masoko tunatumia wote, shule watoto wetu wanasoma, hospitali tunatibiwa wote.